Leo Julai 5, 2021, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa viongozi wakuu wa nchi wastaafu waliotembelea mradi wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere Hydropower Project. Baada ya kutumia zaidi ya saa 2 kulitembelea eneo la mradi ambao utazalishwa umeme megawatt 2115 na unategemewa kukamilika 2022 Juni, Jakaya Kikwete aliongea na waandishi wa habari.
Kwanza mimi nashangaa tu kwa sababu nimehusika na kujenga mimi power station mbili katika kipindi cha kuwa waziri, Pangani Falls redevelopment na Kihansi, lakini hazikuwa kubwa kama hivi. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa wa hii power station na kazi kubwa iliyofanyika, ni kazi kwa kweli ya sifa kubwa, ni kazi inayostahili pongezi. Kwanza pongezi kwa wale waliohusika na kudesign huu mradi. Pongezi kwa wakandarasi, maana kuna mtu anayechora halafu kuna mtu anayejenga ambaye kwanza yule aliyechora wala hayupo. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa wakandarasi, lakini pongezi kubwa kwa wasimamizi wa mradi. Yuko wapi yule engineer yule? Bwana anafanya kazi nzuri. Yaani amesimamia vizuri, mradi unakwenda vizuri, utekelezaji ni mzuri. Lakini pongezi kubwa zaidi ni kwa Rais hayati Magufuli aliyefanya uamuzi, bwana, hatimaye tujenge, tutafute pesa kwa namna njia yoyote ile tujenge, na hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70 kujenga bwawa hili, kuzalisha umeme, kujenga bwawa kubwa litakuwa na shughuli ya utalii, kujenga bwawa hili ili kupunguza mafuriko kwenye chini ya mto Rufiji na kuweza kumwagilia. Maana wakati ule makadirio yalikuwa kwamba tukiweza kuzuia mafuriko kwenye mto Rufiji na tukafanya kilimo cha kumwagilia, watu milioni 20 wanaweza kulishwa na bwawa hii na eneo hili la mto Rufiji tu, tukizuia haya mafuriko. Na ndio maana pale kama alivyosema Mzee Msuya pale kwamba hilo dhana hiyo ya kwanza hiyo ya kwamba moja hapo ni kilimo. Kwa sasa maadamu hili bwawa linajengwa, kama alivyosema Mzee Msuya, ni kwamba sasa wale watu wa kilimo nao sasa waanze kujipanga juu ya kuitumia fursa hii kwa ajili ya irrigation huko Lower Rufiji. Bahati nzuri waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi ndio mbunge wa huko chini Rufiji huko. Shemeji yangu huyu. Maana mke wangu wazazi wake kisiwa cha Salale kule. Huko Rufiji ndio mbunge wangu na mbunge wa mke wangu, kiacha wale walioko Lindi. Kwa hiyo nadhani hilo yenyewe ni vizuri. Nilisema ambalo pia katika dhana ile ya wakati ule kwamba alipokuwa anazungumziwa barabara ya kusini, kwamba walikuwa kwamba wakijenga bwawa hili ndio juu yake kutapita hiyo barabara ya kwenda kusini. Barabara inajengwa kutokea Chalinze, inapita juu ya bwawa hili, inaelekea Liwale na kwenda huko kusini. Sasa maadam tumetengeneza barabara ile na daraja la Mkapa imekufa, lakini mie kama natokea kule Chalinze nakumbusha kumbusha tu kwamba wakikumbusha dhana ile, na sisi mambo yatakuwa mazuri. Na mimi nikiwa nakwenda ukweni natokea Chalinze tunanyosha moja kwa moja hapa na nakwenda zangu Lindi huko. Lakini ninachosema ni kwamba kazi imefanyika nzuri. Pongezi kubwa sana kwa Rais Magufuli kwa ujasiri wa kwamba tutaweza kujenga bwawa hili, na tumpongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amepokea lakini bado ikiwa katika hatua ndogo sana, na sehemu kubwa anatakiwa kumalizia. Mapesa yanayotakiwa ni mengi, natakiwa trilioni 6 zilizotumika mpaka sasa ni trilioni 2.9 tu. Maana yake trilioni 2 lazima azitafute Rais Samia Suluhu Hassan, naye amesema kwamba atazitafuta ili bwawa hili likamilike, umeme uzalishwe. Kwa hiyo nasema wote hao viongozi wetu hawa tuwapongeze sana, tuwapongeze sana. Sisi tulikuwa na mawazo tu, mimi nimefanya ile kuitazama upya ile toka stadi ya mwaka 70, tukaifanya tena 2009, tukafanya tena 2014, ikaonekana kwamba sasa inaweza, na ndio hiyo ya mwisho hiyo ndio inatumika sasa kwa ajili ya ujenzi wa hili bwawa. Lakini sisi watu tulikuwa tunatengeneza mipango tu. Ila sasa utekelezaji ndio umeanza na Rais Magufuli, unaendelea na Rais Samia, na baada ya hapo umeme utakuwa bwerere nchini. La kwanza, mashaka ya mazingira ni dhahiri kwamba unapokuwa mahali ambapo hakuna bwawa, Unapopeleka bwawa la urefu wa mita 100, athari ya mazingira ipo. Sasa kitu kikubwa kwenye athari ya mazingira, mnachukua hatua gani kuzipunguza athari zake, yani Kiingereza mitigate. Yani mnapunguza athari hizo. Kwa hivyo unajua ujenzi wote una athari. Hata ukitaka kujenga nyumba lazima uchimbe msingi. Lakini baada hapo unapata nyumba. Kwa hiyo athari hizo zipo. Hili ni eneo lenye wanyama. Kwa hiyo itakuwepo na athari ni kwamba pengine huenda eneo hili wanyama wengi wakaja kwenye eneo hili na maeneo mengine yasiyokuwepo. Lakini nasema zote hizo ni athari ambazo zimefikiriwa kwamba kutatokea nini. Changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo kwa bwawa hili ni kuhakikisha kwamba kunapatikana maji ya kutosha wakati wote ili umeme uliokusudia uweze kuzalishwa. Na ili hilo lifanyike, ni lazima kuangalia namna gani tutatunza mazingira huko hiyo mito inakoanzia, ili isije ikakaushwa ikafika mahali hakuna maji ya kutosha na bwawa hili likawa sasa halitoi umeme ule. Lakini waziri ameeleza ni changamoto anayoitambua, wanajiandaa nayo, wamejiandaa nayo vizuri. Tumesema changamoto nyingine ni ile ambapo ukizuia mto huu kutembea kawaida huko chini huko, inawezekana maji ya chumvi yakapanda sasa. Lakini mtaalamu ameeleza vizuri kwamba wakati wote watahakikisha kwamba kuna cubic mita 200 za maji yanayotoka yatakayokwenda huko ili kuzuia maji ya chumvi yasipande. Maana kama maji ya chumvi yakipanda, hayo matumaini ya kumwagilia huko, kimo cha kumwagilia hakiwezekani. Mpunga hauwezi kuota kwenye maji ya chumvi. Sasa unachoweza kufanya huko labda ni unachoweza kufanya sasa huko nini? Ni kufuga prawns. Maana prawns sasa wanapatikana mahali ambapo maji baridi na maji ya chumvi yanapokutana. Lakini sasa hawa shemeji zangu hawa na wakwe zangu wanataka mpunga, wanaita mbaa. Sasa mdengereko huyu akifika mahali kwamba sasa tumejenga bwawa lakini hawezi tena kulima mpunga huko, itatuletea mgogoro wa kisiasa. Lakini nasema yote hayo wameyatazama wataalamu mazingira. Mimi nimepata faraja kubwa sana. Na ndio maswali niliuliza pale yamejibiwa vizuri na wataalamu wamejipanga vizuri. Sisi tuombe Mungu tu kazi hii ikamilike kwa usalama, tuendelee kulinda mazingira huko maji yanakotoka. Itakuwa na ugumu wake, lakini tuendelee kuvumiliana tu kwa manufaa ya taifa.